Ngoma hatua nzuri ya pili inaanza. Binti anajikuta anakutana na baba yake na Hamza, na ile Ifunanya akaa anamsalimia baba mkwe, salamu aleko. Lakini huwezi kuamini mzee ile akaa anakausha mikausho mikali tu, halafu anamtazama jicho baya kinoma bibi Ifunanya, na ile baba yake na Hamza akawa anaondoka tu. Hii kitu inamtesa kinoma Ifunanya, na mtoto Hamza amemwomba kweli baba aje azungumze na familia yake Hamza, lakini baba amegoma kabisa. Baba ile akaa anaondoka tu, unaambiwa baba hataki kabisa kuzungumza na mtoto wake Hamza, na hii yote ni baada ya mtoto wake Hamza kufunga ndoa ya kiserikali na huyu dada Ifunanya. Na Hamza pamoja na mpenzi wake dini ni tofauti, ndio maana baba kamchukia kinoma mtoto wake. Cha kwanza, hebu subscribe channel, halafu karibu kuutazama full mchezo mzima hatua yake nzuri ya pili.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana? Na karibu kuitazama filamu. Ngoma hatua yake nzuri ya pili inaanza. Binti Ifunanya kana anamsalimia baba mkwe, salamu alaikum, lakini huwezi kuamini baba mkwe ile kakausha tu, anamtazama jicho baya kinoma bibia Ifunanya. Na mshikaji Hamza akaa anamwomba kinoma baba kwamba baba, tafadhali embu baba, tunakuomba kinoma baba, embu zungumza na sisi. Lakini baba ile Imam Suleiman akawa anagoma tu, anaondoka, hazungumzi chochote kile. Basi huko ni upande wa pili kwa baba yake na mama yake na Ifunanya. Mzee mchungaji, ile mzee mchungaji anawasa tu. Mzee mchungaji amekaa hapa nje anasali, aamini kilichotokea. Mtoto wake Ifunanya kaenda kufunga ndoa na mshikaji Muislamu, tena mbaya zaidi kaenda kufunga ndoa mahakamani. Da, hiki kitu baba mchungaji pamoja na mama wanawasa kweli kweli, ili wanafikiria tu hata wajui afanyaje. Manake ni kama binti yao anawatia aibu tu. Na hapa ndani mama anawasa kweli kweli. Manake mama leo katumiwa hii message na mtoto wake Ifunanya. Mtoto wake Ifunanya anamwambia mama ni mjamzito. Da, mama anapagawa kweli kweli, ile mama anawasa tu. Na huko upande wa pili ni kwa bibia Ifunanya. Ifunanya baada ya kumpa taarifa mama kwamba ana mimba, huwezi kuamini mama yake na Ifunanya hajajibu chochote kile. Na ile binti yuko hapa ndani anawasa tu, hata hajui sijui itakuwaje. Basi mpenzi wake Hamza akawa anarejea kutokea kazini, na bibia Ifunanya akawa anamgea hii barua ya daktari Hamza. Hamza anakuja kuona hii barua ya daktari, anakuja kugundua kumbe bibia Ifunanya ana mimba. Ha? Basi mshikaji Hamza akawa anamuuliza mpenzi wake Ifunanya, Ifunanya, kweli una mimba? Ifunanya akawa anajibu, ndiyo kweli mume wangu Hamza, na haya ndio majibu ya daktari. Huwezi kuamini Ifunanya pamoja na Hamza wakawa wanafurahia kweli kweli. Mshikaji Hamza anafurahia manake ameshagundua mpenzi wake Ifunanya ana mimba. Basi masaa yakaendelea kusonga mbele. Ikawa ni siku ambayo inafuata. Leo mama yake na Ifunanya baada ya kupewa taarifa kwamba mtoto wake ana mimba, mama akawa anafunga safari anakuja kumtembelea mtoto wake Ifunanya kwa mara ya kwanza tangu Ifunanya afunge ndoa na mshikaji Hamza. Basi ile mama anakuja kumkumbatia mtoto wake na ile anampongeza tu binti yake kwamba binti yangu hongera una mimba. Basi ile mama yake na Ifunanya akawa anampongeza tu binti Ifunanya na ile anamkumbatia tu, yani mama pamoja na mtoto wanafurahia kweli kweli. Huku upande wa pili ni kwa mama yake na Hamza. Basi mama yake na Hamza akawa anakuja kuzungumza na huyu mzee Alhaji. Manake mzee Alhaji Hamza alikuwa amepanga kumuoa mtoto wake Aisha. Yani mzee Alhaji sasa hivi anamchukia kweli Hamza. Basi mama yake na Hamza akawa anakuja kuzungumza na mzee Alhaji kwamba mzee Alhaji, nimekuja tuzungumze kitu kuhusiana na mtoto wangu Hamza. Najua mtoto wangu Hamza alikuwa amepanga kumuoa mtoto wako Aisha na sasa hivi haijawa hivyo tena. Kwa hiyo mzee Alhaji, naomba umsamee mtoto wangu Hamza. Mzee Alhaji, naomba tafadhali msamee mtoto wangu Hamza. Ni kweli hajamuoa mtoto wako Aisha, lakini huwezi kuamini mzee Alhaji kakasirika kweli kweli. Ile mzee Alhaji ana hasira, unaambiwa hadi sio poa. Lakini mama yake na Hamza akawa anazungumza na huyu mzee kwamba anamuomba kweli kweli mzee Alhaji amsamee Hamza, na kama vipi ili Hamza arejeshwe kwenye kampuni aendelee kufanya kazi, Hamza aendelee kufanya kazi kwenye kampuni ya Belusmani. Lakini mzee Alhaji ile kakasirika, basi akawa anamwambia mama yake na Hamza, yani hujui jinsi ambavyo binti yetu sisi tumemlea kwa mazingira mazuri na tulikuwa tukitarajia Hamza angekuja kumuoa, halafu mwisho wa siku eti Hamza anaondoka tu na kwenda kumuoa msichana mwingine, halafu mbaya zaidi ni msichana wa Kikristo. Yani familia yetu imemfundisha biashara Hamza, halafu Hamza anakuja kugoma kumuoa Aisha. Ila mzee Alhaji akaa analalamika tu na baadaye anaondoka. Da, Mama yake na Hamza ile anawaza tu. Na huko ni upande wa pili kwa mshikaji Hamza pamoja na mpenzi wake Ifunanya, wakiwa pandani wanaendelea kufurahia, wanafarijiana tu, kwa sababu hii ni miezi kadhaa baadaye imeshasonga mbele. Huwezi kuamini ujauzito wa bibi Ifunanya sasa hivi umeshakuwa ni mkubwa kweli kweli. Mara ghafla bibi akaa anasikia uchungu. Basi akaa anamwambia mpenzi wake Hamza, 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 embu ninyanyue. Hamza, mtoto anatoka. Hamza, mtoto anakuja. Embu niwaishe hospitali. Huwezi kuamini kweli Hamza akaa anamwaisha hospitali bibi Ifunanya. Manake bibi Ifunanya uchungu umemkamata kweli kweli. Ile bibi anakaribia kujifungua. Kweli bibi Ifunanya baada ya kupelekwa hospitali, ikawa ni siku ambayo inafuata. Huwezi kuamini bibi Ifunanya akajifungua vizuri tu, na ile tayari wameshampata mtoto. Mama yake na Ifunanya anaendelea kumfariji tu binti yake Ifunanya, manake tayari ameshampata mtoto. Ile Ifunanya anafurahia tu. Wamesharejea hapa nyumbani, Ifunanya pamoja na mama yake na Ifunanya, ile wanafurahia tu, yani wakiwa hapa ndani wana vibe tu, vibe kama lote eti. Basi masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye mama yake na Ifunanya anapiga stori na Hamza, wanafurahia tu hapa ndani. Baadaye mama anapitapita hapa sebreni kwa Ifunanya, akaa anaona haya maandishi fulani vya Qur'ani yako ukutani. Mama yake na Ifunanya anashangaa tu. Binti yangu Ifunanya, embu njoo, umeanza kuweka ya maandishi ya Qur'ani hapa ukutani tangu lini? Na yeye ina maana gani? Umesahau binti yetu Ifunanya wewe ni Mkristo. Kwa hiyo binti yangu Ifunanya, umeanza kusahau tamaduni zako za Ukristo eh? Umeanza kufuata tamaduni za watu wengine. Umeanza kufuata tamaduni za Waarabu. Umeanza kufuata tamaduni za watu ambao wametuletea dini kutokea Uarabuni. Haya maandishi gani umebandika hapa? Mama yake na Ifunanya akakasirika kweli kweli, unaambiwa anamgombeza tu mtoto wake Ifunanya. Baadaye mara ghafla mlango ukawa unagongwa. Basi binti Ifunanya akaa anakuja kufungua, kumbe ni Zainabu. Da, ile wifi anakuja anampongeza tu binti Ifunanya. Ifunanya, da, umeshajifungua salama eh? Ni binti Zainabu pamoja na mama wamekuja kumtembelea binti Ifunanya na kumpongeza, tayari binti ameshampata mtoto. Huwezi kuamini, lakini binti Ifunanya yeye akaa anafurahia tu na akawa anamkaribisha Zainabu hapa ndani pamoja na mama mkwe, ile wana vibe tu sabreni. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Basi ikawa ni majira ya jioni, usiku unaingia. Familia ya mama yake na Hamza iko hapa ndani na familia ya mama yake na Ifunanya iko hapa ndani. Mama yake na Ifunanya, huyu mama ni Mkristo, na mama yake na Hamza, huyu mama ni Muislamu. Basi baadaye mama yake na Hamza akaa anaingia huku ndani ili anaswali. Mama yake na Ifunanya akaa anachungulia, anamuona. Anamuona huyu mama yake na Hamza ile yupo anasali. Ngoja, mama yake na Ifunanya akaona usintanie. Mama yake na Ifunanya akaanza visirani, unaambiwa. Naye pia akaa anaenda anakamata Biblia, naye pia anaanza kusali, anapiga makelele kinoma. Kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana shindwa kabisa pepo chafu. Huwezi kuamini mama yake na Ifunanya anakela kweli kweli. Na mama yake na Ifunanya anafanya hivi makusudi tu ili kumharibia mama yake na Hamza anavyoswali. Mama yake na Hamza maskini ya Mungu katulia tu anaswali, lakini mama yake na Ifunanya anapiga makelele kweli kweli. Binti Ifunanya akaa anakuja kwa mama, anamwambia mama, mama hebu acha. Mama, mama yake na Hamza si anaswali hapa. Sasa kwa nini unamfanyia hivi? Huwezi kuamini mama yake na Ifunanya anapiga makelele tu. Hii yote ili kumharibia mama yake na Hamza anavyosali, maskini ya Mungu. Da, ile mama yake na Ifunanya maskini ya Mungu anaendelea kupiga makelele tu. Yani mama anakela kweli kweli. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye binti Ifunanya akaa anakuja hapa ndani kwa mama, na binti Ifunanya akaa anamuuliza mama, hivi mama, kwa nini ulikuwa unamfanyia vile mama yake na Hamza? Mama, kwa nini unafanya kama vile mashindano hapa ndani? Yani mnashindana kusali. Mama yake na Hamza anaswali na wewe unakamata Biblia unaanza kupiga makelele, unakemea tu. Kwa nini unafanya vile mama yangu? Huwezi kuamini mama yake na Ifunanya akaa anasema basi hamna shida. Akaa anasema hamna shida, mtoto wangu nitabadilika. Sasa hivi mimi nitatulia. Na ile Ifunanya pamoja na mama wakawa wanafurahia tu. Masaa akaendelea kusonga mbele. Hamza baadaye akaa anazungumza na mama yake hapa ndani. Huwezi kuamini mama yake na Hamza, mama yake kanyoka tu, ana hata mambo mengi. Basi akaa anapiga stori na mtoto wake anafurahia kweli kweli. Na mama yake na Hamza anampongeza kweli mtoto wake Hamza, manake tayari Hamza ameshampata mtoto. Basi ile mama akaa anampongeza tu mtoto wake Hamza kwamba mtoto wangu Hamza, hongera kweli kweli, manake sasa hivi umeshaniletea wajukuu. Mama akaa anafurahia na mtoto wake Hamza, yani hapa ndani sebreni burudani ni kama zote. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Huwezi kuamini mama yake na Ifunanya pamoja na mama yake na Hamza hapa ndani ni vituko kweli kweli. Eti kila mmoja anagombania kumbeba mtoto. Mama yake na Ifunanya anasema mtoto ngoja nimbebe mimi, na mama yake na Hamza anasema ngoja nimbebe mimi mtoto. Yani hawa wawili hapa ndani imekuwa ni vituko kweli kweli, wanakuwa wanaleta drama za ajabu ajabu. Na masaa yanaendelea kusonga mbele hapa ndani, na baadaye ikawa ni muda wa msosi. Huwezi kuamini hapa ndani vituko ni ya viishi, unaambiwa. Yani mama yake na Ifunanya pamoja mama yake na Hamza wawili wanagombana kweli kweli hapa ndani, hamna maelewano. Ile wanabishana tu, kila mmoja anasema mimi nataka nisali kwa imani yangu ndio tule, kila mmoja anasema hapana, lazima tusali kwa Kikristo ndio tule. Na mama Yake na Hamsa anasema lazima tuswali kwa Kiislamu hapa ndio tule. Ile wanagombana tu. Da, hii kitu ikae na mkela kinoma mshikaji Hamsa. Mpaka baadaye Hamsa akaa anaondoka tu hapa sebreni anaacha wanaendelea kubishana. Ikawa ni siku ambayo inafuata. Mama yake na Hamsa kaa anazama hapa jikoni anaandaa supu nzuri kwa ajili ya mko wake bibia Ifunanya. Mama yake na Ifunanya kaa anakuja. We, umempikia kinini mwanangu Ifunanya? Mwanangu Ifunanya anakuambia hawezi kunywa hii supu ambayo umemtengenezea. Yaani mwanangu Ifunanya anakuambia hawezi kuinywa hii supu. Mimi nakwambia hivyo. Lakini mama yake na Hamsa kaa anasema hapana, hii ni supu nzuri kwa ajili ya afya, kwa ajili ya binti Ifunanya. Lakini mama yake na Ifunanya anasema hapana, huwezi kumtengenezea hii kitu. Yaani usinifanye mimi niwe na hasira kwelikweli leo. Mara ghafla tena kuna kucha kama kawaida, wanaanza kugombana. Mama yake na Ifunanya anakemea tu, embu pepo chafu toka, ushindwa kwa jina la Yesu, shindwa. Yaani mama yake na Ifunanya ni vituko kwelikweli huyu mama. Mama yake na Hamsa pamoja na mama yake na Ifunanya hapa ndani hawakai wakatulia. Basi hiki kitu kinamuumiza kwelikweli Hamsa, anashangaa tu. Hivi kwa nini mama pamoja na mama yake na Ifunanya mnafanya hivi? Yaani hapa ndani ninyi ni vituko tu muda wote. Muda wote mnafanya ujinga tu. Hivi kwa nini mama uko hivi pamoja na mama yake na Ifunanya? Kwani hamwezi kutulia? Huwezi kuamini, baada ya muda kidogo akawa wanajifanya wanatulia, lakini baadaye ugomvi unaendelea kama kawaida kati ya mama yake na Ifunanya pamoja na mama yake na Hamsa. Siku zikaendelea kusonga mbele. Mama yake na Ifunanya akawa anazungumza na mume wake, anazungumza na mume wake mchungaji. Mchungaji akawa anamwambia mke wake, mke wangu, hebu rejea nyumbani mara moja. Hapo nyumbani ulipo sio nyumbani kwako, hapo ni nyumbani kwa Hamsa pamoja na mke wake Ifunanya. Mke wangu, naomba urejee nyumbani, na hapo huyo mtoto ambao unamlea sio mtoto wako. Huyo mtoto ambaye kazaliwa ni mtoto wake na Hamsa. Wewe unafanyaje huko mke wangu? Mke wangu, hebu rejea nyumbani. Yaani ile mama yake na Ifunanya anapigiwa simu na mume wake mchungaji arejee nyumbani. Basi mama akaa anasema okay, hamna shida, nitarejea. Ikawa ni siku ambayo inafuata, Hamsa akaa anazungumza na mama yake na Ifunanya. Ile anazungumza kwamba mama yake na Ifunanya, hebu tulieni, hamna haja ya kugombana na mamangu. Mara ghafla mama yake na Hamsa akawa anakuja, ugomvi unaendelea pale pale. Yaani mama yake na Ifunanya pamoja na mama yake na Hamsa, hawa wawili hawakaa wakaelewana. Hapa ndani ni bifu tu muda wote. Basi mpaka ile Hamsa akaa anashangaa tu, sasa kwa nini mnagombana kiasi hiki? Hamsa hii kitu ikae na mkela kweli kweli, yaani anashindwa kuelewa. Mama yake na Hamsa pamoja na mama yake na Ifunanya hapa sebreni hakuna kabisa maelewano. Wakiwa wanaendelea kugombana, mara ghafla wakawa wanasikia sauti ya binti Ifunanya analia. Binti Ifunanya chumbani analia tu, anasema hali ya mtoto ni mbaya kweli kweli. Da, basi leo wote wakawa wanaenda kumkimbilia binti Ifunanya. Wanafika kwa binti Ifunanya, anasema hali ya mtoto ni mbaya kweli kweli, akimbizwa hospitali. Basi ile kweli wakawa wanamkimbiza binti Ifunanya pamoja na mtoto hospitali. Baada ya kuja hapo hospitali, unaambiwa ugomvi ni kama wote, hakuna kabisa maelewano. Ifunanya ile anapiga makelele tu, anashangaa mama yake, manake anagombana kweli kweli na mama yake na Hamsa. Ifunanya anasema hebu tulieni, hatujui hali ya mtoto sasa hivi inaendeleaje. Ifunanya anawasa kweli kweli, wakiwa hapa hospitali hawajui hata wafanyaje. Da, lakini kwa bahati nzuri mama yake na Ifunanya akaa anampigia simu baba yake na Ifunanya kwamba mtoto wake na Ifunanya anaumwa kweli kweli, hali yake ni mbaya hapo hospitali. Basi masaa akasonga mbele, baba yake na Ifunanya akaa anakuja hapo hospitali, binti akaa anamkimbilia tu baba, anamkumbatia. Leo baba huwezi kuamini amekubali kumkumbatia binti yake Ifunanya, manake binti Ifunanya hata alikuwa hana mtu wa kumfariji. Mtoto wake na Ifunanya anaumwa kweli kweli, na mama yake na Ifunanya muda wote anagombana tu na mama yake na Hamsa. Basi binti Ifunanya ile akaa anamkumbatia baba, na baba yake na Ifunanya anamfariji tu binti yake. Na mshikaji Hamsa leo haamini, mara ghafla anashangaa baba yake na Hamsa huyu Imamu. Imamu naye pia kaja hapa hospitali baada ya kusikia mtoto wake na Hamsa hali yake ni mbaya kweli kweli. Na ile Imam Suleiman akaa anakuja tu anamfariji mtoto wake Hamsa kwamba wanangu Hamsa, kila kitu kitakuwa poa. Basi mzee Imamu ile akaa anamswalia tu mtoto wake Hamsa, anamswalia mtoto wake Hamsa kuhakikisha kwamba anakuwa sawa, manake mtoto wake Hamsa alikuwa anawasa kweli kweli. Na huku upande wa pili kwa binti Ifunanya, baba yake na Ifunanya akaa anamwambia binti yake kwamba binti yangu, nitaendelea kukusalia, kila kitu kitakuwa sawa. Ile wanawasa manake mtoto wao yuko ICU, sijui hata hali yake inaendeleaje. Mara ghafla baadaye daktari akaa anatoka na ile anakuja kuwapa majibu kwamba mtoto wake na Ifunanya moyo wake ulikuwa unashindwa kusukuma damu vizuri, kwa hiyo mtoto cha kwanza anapumulia mashine, lakini kwa bahati nzuri mtoto yuko bado mzima, japo hali yake sio nzuri. Da, binti Ifunanya baada ya kupewa hizi taarifa unaambiwa akawa anawasa tu, na familia nzima hapa hospitali inaogopa kweli kweli, manake mtoto sasa hivi anapumulia mashine, moyo wake mtoto unashindwa kusukuma damu vizuri, alafu pia unashindwa kusupply oxygen vizuri. Da, na ile binti Ifunanya anawaza tu hata juu afanyaje. Na babake na Hamsa baada ya kupewa hizi taarifa naye pia akaa anawaza tu. Baba yake na Ifunanya mchungaji naye pia anawaza Kwelikweli. Daktari anasema acha tukapambanie kadri na uwezo wetu mpaka tuhakikishe huyu mtoto hali yake inakuwa sawa. Baba yake na Ifunanya hiki kitu kikaa kinamfanya anawasa kwelikweli, na ile baba yake na Ifunanya akaa anaanza kuomba tu hapa ndani, huwezi kuamini, na baba yake na Hamsa naye pia akaa anaanza kuswali, na mama yake na Hamsa naye pia akaa anaanza kuswali, na mama yake na Ifunanya naye pia akaa anaanza kuswali. Hao wote walikuwa na tofauti, wanagombana kinoma, lakini baada ya kusikia mtoto anaumwa na anapumulia mashine sasa hivi wote wakaanza kumwomba Mungu kwa lugha moja. Unaambiwa hao wote sasa hivi wanashirikiana kumwomba Mungu, anaomba tu mtoto apone. Wakati walikuwa wanagombana kinoma, hawana maelewano, lakini sasa hivi mtoto hali yake ni mbaya, unaambiwa wote wakawa wanasali hapa ndani, wanashirikiana. Mbona yani walipiga maombi hapa hospitali, yani leo waliswali hapa hospitali, walimwomba Mungu hadi ilikuwa sio poa. Baadaye basi daktari akawa anakuja kuleta majibu kwamba tayari wameshamfanyia upasuaji mtoto na mtoto sasa hivi anaendelea vizuri kwelikweli, kapona. Hizi familia mbili zilikuwa zina ugomvi, lakini leo zimeshirikiana kumwomba Mungu kwa pamoja na mpaka mtoto amepona, unaambiwa, na ile wanafurahia tu hapo hospitali. Ikawa ni siku ambayo inafuata ile wanakuja kurejea nyumbani. Huwezi kuamini, Imam Suleimani leo anakuja kumwalika baba yake na Ifunanya huyo mzee mchungaji, na mzee akaa anakuja kueleza kwamba sisi wote sasa hivi tumesali kwa lugha moja. Mzee Imam Suleimani ile akaa anaeleza kwamba upendo ndio umefanya wote sisi tumemwomba Mungu kwa lugha moja, yaani upendo umetufanya sisi wote tumeshirikiana kumwomba Mungu kwa lugha moja. Na ile Imam Suleimani basi akaa anamkaribisha Pastor Enochi hapa ndani na wanajikuta wanafurahia kama familia moja, na sasa hivi hawana tofauti kabisa, kwa sababu Imam Suleimani alikuwa anamchukia kweli mtoto wake, kwa sababu mtoto wake Hamsa kamuoa dada wa Kikristo, na mchungaji Pastor Enochi alikuwa anamchukia kweli kweli binti yake Ifunanya, kwa sababu Ifunanya kaolewa na kijana wa Kiislamu. Lakini hii leo hao wawili wote, Imam pamoja na mchungaji, wakawa wanashirikiana kutoa baraka kwa watoto wao, na ili wanaombea maisha marefu na yenye baraka tele. Na basi masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye, baada ya kutoa baraka kwa watoto wao, ikawa ni muda wa burudani hapa ndani, unaambiwa wakawa wanafurahia kwelikweli. Yaani hizi familia mbili sasa hivi ni familia ambazo zinapendana kinoma, hazina tofauti tena. Na Hamsa pamoja na Ifunanya, hao wawili sasa hivi wameshapewa baraka kama zote na wazazi, na watu wengine wanaendelea kuburudika tu hapa ndani, vibe kama lote, wanaendelea kucheza Kigoma. Basi ikawa ni miaka kadhaa baadaye, sasa hivi mtoto Hamsa pamoja na Ifunanya ameshakuwa ni kijana mkubwa kabisa, na mtoto anaendelea vizuri kwelikweli. Ifunanya pamoja na mpenzi wake Hamsa wakiwa hapa sebreni wanafurahia tu, ile wanaendelea kumlea mtoto. Mara ghafla Hamsa akaa anapokea ujumbe kwenye email yake. Basi Hamsa akaa anafungua hii email na ile kuutazama ujumbe, kumbe ni ile kampuni ya Belusmani. Kampuni ya Belusmani, huwezi kuamini, inasema inahitaji kumrejesha tena Hamsa kazini. Inakuja kumrejesha Hamsa kazini kama mkurugenzi wa ile kampuni. Ha, basi Hamsa akaa anampa taarifa bibia Ifunanya kwamba Ifunanya, huwezi kuamini nimetumiwa email, kampuni ya Belusmani eti inarejesha kazini sasa hivi. Huwezi kuamini, kumbe familia yake na Aisha sasa hivi inakuja kumrejesha mshikaji Hamsa kazini. Da, basi Hamsa akaa anafurahia kwelikweli pamoja na Ifunanya hapa ndani, na Hamsa akaa anazungumza na Ifunanya kwamba unajua sasa hivi CEO pale kwenye kampuni atakuwa ni Aisha na mimi nitakuwa mkurugenzi na tutaendelea kufanya kazi yote kwenye ile kampuni ya Belusman. Bibi Ifunanya baada ya kupewa hizi taarifa akaa anafurahia kwelikweli, na mshikaji Hamsa baada ya kupewa hizi taarifa naye pia akaa anajikuta anafurahia kwelikweli. Basi ile wakiwa na mtoto wao hapa sebreni wakawa wanafurahia tu, wakawa wana vibe hadi sio poa. Ifunanya pamoja na Hamsa sasa hivi wanafurahia tu, na mapenzi yao yamekuwa ni mapenzi ambayo yana baraka tele kutokea kwa wazazi. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi, filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo